Presha imeendelea kutamalaki ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea kwenye mechi ya tarehe 16 ya Ngao ya Jamii. Mpaka hivi sasa Joseph Rusagira, mkurugenzi wa kampuni ya Jayrutty Company Limited, ametoa nafasi ya kuwaambia na kuzungumza na wachezaji wa klabu ya Simba kama watafanikisha lengo la kuwafunga klabu ya Yanga kwenye Ngao ya Jamii, basi shilingi milioni 100 pesa taslim za Kitanzania zitakazotolewa kabisa mara baada ya mtanange kuweza kuisha. Yani mpaka hivi sasa tunazungumza kwamba Simba wamekuwa na presha kubwa sana, kwa sababu kwa mwendelezo utakaoweza kuendelea, endapo Yanga akaendeleza ubabe wa kuweza kumfunga Simba, basi matumaini yanakuwa ni madogo hata kwenye mechi zitakazokuwa zinafata. Presha kwa Simba imeendelea kuwa ni kubwa sana, kwa sababu bado wamekuwa na hofu ya kutotaka kijirudie kilichowahi kujitokeza tena. Wamekuwa na hofu ya kutotamani kupigwa ile 5G ambayo iliweza kutrendi mpaka kwenye mabango ambayo Yanga waliweza kuweka. Sasa kwa hivi sasa uongozi wa klabu ya Simba unapambana vyema kabisa kufuta rekodi chafu ya kuonekana kwamba Simba na Yanga kwa hivi sasa ni kama mtu na mke wake. Yani Yanga amekuwa akijiona kwamba yeye ni mchumaji wa maembe ya uwani, yani anachuma pale anapojisikia. Sasa ubabe huu unataka kuvunjwa tarehe 16 ya mwezi wa 9. Ukiwa kama mdau, ukiwa kama mshabiki, kosi la Yanga umeliona, kosi la Simba umeliona, una lipi la kusema na una lipi ambalo unaweza ukatoa kama sehemu ya tamsha tamsha ambazo zitaleta pia furaha na zitaleta nguvu kwa mashabiki wa klabu ya Simba? Endapo watafanikiwa kuwafunga Yanga, basi milioni 100 zitatosha kuwapooza na kuwafuta machungu Simba.